Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil anami wa imamil mursalin. Amma ba'd, faya ayuha nnas, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala, faqad faza almuttaqun. Watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu juu ya suala zima na zito la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wamefuzu wale ambao wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, katika Suratul Baqara, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan. Katika mwezi huu wa Ramadhan Allah Subhanahu wa Ta'ala ndipo ambapo alianza kututeremshia kitabu kitukufu cha Qur'an. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuisifu Qur'an anasema hudan linnasi, hakika hiyo Qur'ani ni uongofu kwa watu. Kwa hiyo inapokuwa Qur'ani ndiyo ilishushwa katika mwezi huu wa Ramadhan, na katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba anatufunza kwamba katika mwezi huu ndipo ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam Jibril alikuwa anashuka na kuja kusoma naye Qur'ani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama haitoshi, katika mwezi huu ndiyo mwezi ambao unapatikana ile Lailatul Qadr ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisifu katika Suratul Qadr. Sitaki niende huko. Ninachotaka kuzungumza ni kwamba Ramadhani imetuingilia, tuko nayo, na lengo la Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshalizungumza. Anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, hakika imefaradhishwa kufunga kama walivyofaradhishiwa wale ambao walikuwa kabla yenu. Msione kwamba mmeonewa nyinyi, mmefanywa hivyo la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wacha Mungu. Kwa hivyo lengo la Ramadhan moja ni kumfanya yule ambaye anaifunga kuwa mcha Mungu. Sasa kuna matendo ambayo mara nyingi tunakuwa tunayafanya katika mwezi huu wa Ramadhani, lakini matendo haya yanaacha athari gani katika miezi mingine ambayo si ya Ramadhani? Ukiangalia tangu mwezi umeanza, watu wanasoma Qur'an na watu wanashindana katika kusoma Qur'an. Wengine wameshamaliza msahafu hivi sasa, na wengine wako juzuu ya ngapi, wengine juzuu ya ngapi, kila mmoja kwa uwezo wake. Swala linakuja, ni kitu gani ambacho tunakipata kutokana na Qur'ani, usomaji wa Qur'ani? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan. Hiyo ndio Qur'an, ni uongofu na ni ubainifu.
La vile vile ni kitu ambacho kinapambanua baina haki na nini na batil. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake anatuambia, someni Qur'ani na mulie. Mnaposoma Qur'ani, mnapofika katika aya, baadhi ya aya nyingine zinazokuathirini, aya zinazotaja pengine adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, munatakiwa kwamba iwaathiri ile Qur'an. Msipoweza kulia, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba itakapotokea kwamba umesoma Qur'ani na ikawa haikuathiri, basi mujilize kwa sababu ya kuwa nyinyi mmeshindwa kulia kwa ajili ya nini? Ya kupata athari kutokana na Qur'an. Nini anachotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anachotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tunapoisoma Qur'ani ni lazima kwamba tuzingatie yaliyomo katika Qur'ani. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, je, hawazingatii hii Qur'ani au katika nyoyo zao mna vizibo? Allah ametia vizibo katika nyoyo zao. Ni jambo la kusikitisha. Muislamu anakwambia mimi nishahitimisha Qur'ani, lakini Muislamu huyo huyo amempandishia bei Muislamu mwenzake. Na ukienda pengine unataka kununua kitu, anaweka msaafu kwanza na uweka na kuhudumia. Anakuhudumia wewe Muislamu, na huko anasoma Qur'ani, lakini yaloelezwa katika Qur'ani kwamba sifa moja ya Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ruhamau bainahum, ni wenye kuoneana huruma baina yao Waislamu. Leo Waislamu tunafika hadi kwamba ndizi inafika kuuzwa 100,000 katika visiwa hivi. Ni ndizi ya aina gani hii jamani? Ndizi. Kwa sababu tuko katika mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Huyu mnyonge wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kupata wapi? Sasa si hoja kwamba tunahitimisha Qur'ani, lakini je, ni kitu gani ambacho tunakitoa kutoka kana hii Qur'ani tunaisoma? Leo mtu anapewa sadaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshasema innama sadaqatu lilfuqara'i wal masakin. Mtu anajikumbizia yeye, mtu anatafuta jamaa zake, wale ambao ni mahsusi wa ile sadaka hasa wanakuwa hawapati. Na tunasema tumeshahitimisha Qur'ani, tumeshahitimisha Qur'ani. Ni aina gani ya Qur'ani tunayohitimisha? Waislamu, suala si kusoma Qur'ani. Kusoma ni jambo moja, lakini suala la pili ni namna gani Qur'ani inatuathiri. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huenda mtu akawa anasoma Qur'ani na Qur'ani ikawa inamlaani. Wewe unasoma Qur'ani lakini Qur'ani inakufanya nini? Kwa sababu wewe uko kinyume kabisa na Qur'ani inavyozungumza. Waislamu, tujitizameni, tujitizameni katika hili. Na alhamdulillah, ikiwa hatujui tafsiri hivi sasa watu wamefanya juhudi kubwa mno kabisa za kuitafsiri Qur'ani katika lugha yetu ya Kiswahili. Allah Awape malipo makubwa watu waliofanya juhudi kama hizi. Kwa hivyo kama hujui, kaa ujifundishe, ili ile thawabu ya kuweza kupata Qur'ani, kuisoma Qur'ani uweze kuipata vizuri. Lakini itakuwa hatuitendei haki Qur'ani, na itakuwa si sawa ikiwa tutakuwa tunaipita Qur'ani tu, lakini yaliyomo katika Qur'ani ikawa sisi hatuwezi kuyapata. Kwa hiyo tujitahidini katika hili kuhakikisha kwamba tunaisoma Qur'ani na tunaielewa ili tuweze kuzipata thawabu hasa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika jambo hili. Jambo la pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala ukisoma katika mtiririko wa aya zile za funga, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, waja wangu wakikuuliza, waambie kwamba mimi niko karibu nao. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ujibu da'wata da'i idha da'an, kwa hakika mimi najibu maombi ya mtu ambaye anafanya nini? Ananiomba. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka mambo mawili. Moja, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam falyastajibu li walyu'minu bi, basi na waniombe. Kama waja wangu wataka kuniomba, waambie kwamba waniombe, lakini walyu'minu bi, na waniamini vile vile mimi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala mkiwa na yakini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atajibu majibu yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha dua tatu. Dua tatu hazirudi. Moja ni ya mfungaji anapofunga mpaka atakapofungua. Tuna siku 29 30 Waislamu. Tulio nayo ni makubwa, ni mengi, ya mtu mmoja mmoja, ya familia, ya jamii, ya nchi nzima. Mengi yapo kabisa. Ni kipindi cha kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukamlilia, tukapeleka maombi yetu, kwa sababu Allah ashatwambia falyastajibu li waliyu'minu bi, na waniombe, lakini nawaamini kwamba mimi nifanya nini, nitawajibu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema anaweza kujibu hapa hapa akakupa mara moja, au akakucheleweshea, au akakuwekea akhera. Yote ni katika nini? Ni katika jawabu. Kwa hivyo mtu na atenge muda wake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba mfungaji, kwa hivyo katika kipindi hichi cha kufunga, tenga muda wako, kama ni nusu saa, kama ni robo saa, muelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utenge muda huo. Tusifanye mchezo na hizi fursa ambazo zimekuja. Hatujui kama mwakani tutafika tena, lakini hatujui hata kwamba kesho tutafika. Kwa hivyo siku yetu sisi ni hii, Ramadhani yetu sisi ni hii. Jipangie muda wa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati bado umekuwa na nini? Nafunga. Na hakuna dua nzuri na bora kama dua ya kusema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii ni dua ambayo imejumuisha mambo yote. Kama unataka mambo yako yamekaa vibaya yawe sawa sawa, ndio fi dunya hasana. Unataka watoto hujapata watoto, ndio fi dunia hasana. Unataka siha njema, ndio fi dunia hasana. Tutenge muda wa Islam. Tutenge muda wa Islamu.
Tutenge muda, tusishughulishwe. Unaona Waislamu, jana nilipita sehemu moja jioni, maskini Waislamu wamekusanyana wanatizama TV, mpira. Sio wakati wa kutizama mpira hivi sasa Waislamu. Unapataje muda wa kutizama mpira wakati una mambo tele wewe yanakushughulisha na Mola wako? Hizi fursa Waislamu tutakwenda kuzililia tutakapofika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huna muda huo wa kutizama mpira. Wapataje kutizama mpira katika kipindi hichi cha Ramadhani? Unapataje muda huo? Muda ambao ukifanya jambo ambalo ni la sunna unalipa faradhi. Ukimsabih Mola wako anakulipa na kulipa. Unapataje muda wa kupoteza? Unasema tuna waste time. Ukacheza keram, wapi unapata Muislamu? Jambo jingine katika hili ni kuhusiana na kisimamo cha nini? Cha usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anatuambia, man qama Ramadhan, mtu ambaye atasimama kisimamo cha usiku, ataswali katika swala za nini? Za usiku, imanan, hali ya kuwa na imani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyoamrisha haya, wahtisaban, na akatarajia malipo mema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu huyu ambaye atasimama kisimamo hicho cha usiku husamehewa makosa yake. Na ukitizama katika shani za Allah subhanahu wa ta'ala, ametupa sala ya tarawih. Sala ya tarawih ni sala ambayo inasaliwa katika mwezi huu tu wa Ramadhani, huikuti katika miezi mingine. Malasafu shadid, Waislamu wengi wetu tunakimbia kuswali swala ya tarawih. Wengi wetu tunakimbia kuswali sala ya tarawih. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba mtu ambaye atakaa nyuma ya imamu na kuswali kisimamo hichi cha usiku mpaka imamu akamaliza, huyu ataandikiwa kwamba amefanya ibada usiku kucha. Tupewe nini tena Waislamu? Na ukitizama muda wa sala ya tarawih sana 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 ni saa moja. Ni saa moja. Hata vipindi viwili vya huo mpira unaokwenda kutizama hujafika bado, na unamsimamia Rabbul Alamin, Bwana wa viumbe vyote. Sasa yale maneno tunaozungumza, nashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljanna wa na'udhu bika minan nar, hayapatikani kwa kwenda kufanya mambo mengine. Nas'aluka aljanna, umesimama hapa imamu, Allahu akbar, na wewe uko nyuma yake. Rakaa ya kwanza na wewe upo, mpaka rakaa ya mwisho na wewe upo. Huko ndo kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala pepo. Pepo haiombi ukawa unacheza drafti, hakuna. Huko ni kumtania Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika ya bidhaa za Allah subhanahu wa ta'ala ni ghali, ni ghali. Na akatwambia Mtume hakika ya bidhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nini? Ni janna. Kwa hivyo jamani, tusifanye maskhara. Tukimwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba nas'aluka aljanna, tumaanishe kwamba kweli nas'aluka aljanna. Una udhuru ni jambo jingine, lakini kama hauna udhuru unakwenda wapi? Wapi unakwenda Muislamu? Kwa hivyo imeanza nini Ramadhani, angalau safu zimejivutavuta, lakini tukiingia kumi la pili likimalizika la mwisho, ataachwa hapa Sheikh Ali na watu wake kidogo tu basi. Hivi sivyo Waislamu, hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kufikia malengo ya Ramadhani katika hali kama hiyo. Salafu saleh walikuwa wanajipinda na walikuwa wanaona kwamba kweli Ramadhani ni musimu wa kufanya ibada.
Waislamu, turudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasitumumbaze maisha ya kilimwengu haya. Kama una series zako, series ziweke pembeni. Kama una mambo yako yaweke pembeni, ni wakati wa kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musimu huu ni mkubwa kabisa. Tusifanye maskhara jamani. Ni musimu mkubwa kabisa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitikia dua ya Jibril. Jibril anaomba dua, anasema kwamba ale hasara yule ambaye itaingia Ramadhani mpaka kutoka Ramadhani isiwe ni sababu ya kufutiwa madhambi yake. Jamani, mizigo tulionao ya makosa ni mengi tunamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mingi sana kabisa. Allah ametuwekea huu mwezi wa kurejea kwake. Tuichukueni hii fursa jamani. Ni fursa adhim kabisa. Na huwezi kujua fursa na umuhimu wa jambo mpaka pale utakapolikosa. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tujitahidini. Nimezungumza suala la kwanza, suala la kusoma Qur'ani na kuizingatia Qur'ani, na jambo la pili ni kuhakikisha tunaomba dua katika wakati wa mchana na kujitahidi na sala ya tarawih. Kujitahidi sana na sala ya tarawih, kwa sababu endapo utaweza kuifanya swala ya tarawih ukawa chini ya imamu mpaka imamu akamaliza, na hapa ndipo ambapo unapokuja ujira. Maanake wengine kama msikiti una swali 20, yeye ana swali zake 8 tu, anakwambia mambo yamekuja ni ya 8 tu, kwa hivyo yeye anaenda zake. Kwa hivyo wewe utapata ujira wa kuswali rakaa 8, lakini sio ujira wa kukaa usiku mkucha. Hadithi imekuja ukae nyuma ya imamu mpaka imamu atoe salamu ya mwisho kabisa. Anafunga sala ya witri, mnafunga pamoja. Hapo mtu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulipa. Watukufu wa Kiislamu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe katika kuyatenda yaliyo mema. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu na asikubali swala zetu na funga zetu. وقال عز من قائل عليم وبقوله يهتدي المهتدون فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله الشرفة وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu wa Kiislamu, nakuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu juu ya suala zima na zito la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wamefuzu wale ambao wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, jambo jingine ni suala la kuoneana huruma baina yetu katika mwezi huu wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta ibada ya funga hali ya kuwa wako ambao wana uwezo wa kula, na hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kuwakumbusha wale ambao wana uwezo kwamba kuna watu wanakuwa wanaweza kushinda siku moja, siku mbili, siku tatu bila ya kutia kitu katika tumbo. Sasa tunachotakikana sisi Waislamu ni kuoneana huruma, ni kuoneana huruma. Na huruma za Waislamu ni zipi? Manake wewe wakati unapokuwa unakula, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mfungaji anakuwa na furaha mbili, wakati anapofungua na wakati atakapokwenda kukutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, juu ya malipo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlipa. Huyu mwenye kufunga atakuwa ni mwenye kufurahi. Sasa Waislamu, la kusikitisha, katika nchi yetu hii, katika visiwa vyetu hivi, Kuna watu ambao wanafutari lakini hali ya kuwa futari zao ni maji tu, ilhali kuna Waislamu wanafutari futari 5, 6, 7, wengine mpaka wanamwaga vyakula, ilhali kuna Waislamu wenzi wao wanalala njaa. Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man la yahtamu bi amri almuslimin falaysa minhum, mtu ambaye haguswi na mambo ya Waislamu, huyo si katika Waislamu. Waislamu, wapo watu aina hiyo hapa. Hebu leo ukikaa ukila futari yako, kumbuka ingelikuwa wewe huna hiyo futari ungelikuwaje? Manake vuta picha, manake vaa viatu vya yule mtu ambaye hana futari. Kwa hiyo Waislamu, nachokuombeni ni tujitahidi kutoa kwa ajili ya kuwapa watu ambao hawana futari katika kipindi hichi. Tujitahidini, na watu hao hawako mbali. Hebu angalia katika familia yako, hawamo? Anza na familia yako, hauna watu wa aina hiyo? Angalia kijijini pako, majirani zako, hapana watu wa aina hiyo. Usije ukatoa sadaka kwa watu wa mbali wakati watu wamekuzunguka. Sadaka iliyo bora ni ile ambayo ni nini? Ni mtu wa karibu. Mtume anatuambia kwamba sadaka unapo mtu ambaye ni wa karibu unalipwa ujira mara mbili. Ndio Waswahili wakasema kwamba sadaka huanza wapi? Nyumbani, lakini isiishie huko. Usije kawa kwamba umepata sadaka ukamalizia yote huko. Wako na wengine Waislamu. Na katika hili la kuoneana huruma, tunarudi kuwaasa ndugu zetu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa mtihani wa kufanya biashara, kwa sababu kila neema unayopewa ni mtihani. Kwa hivyo tunazidi kuwazungumza ndugu zetu wafanya biashara. Si lazima rais aseme. Tuiogope siku ambayo turejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatuambia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa. Sio kwamba lazima serikali itoe bei angalizo. Sisi hatuna huruma kuwahurumia Waislamu wenzetu. Ni faida gani tunaitaka itakapokuwa wenzako watakuwa hawapati chakula? Ni faida gani utakayoipata? Waislamu lazima tuoneane huruma. Tusipooneana huruma sisi kwa na sisi, hakuna mtu ambaye atatuonea huruma. Turudi kwa masahaba, walikuwa vipi? Allah anawasifu, anasema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Waislamu katika maaraka, Muislamu mmoja anataka maji, Ikrima ibn Abi Jahl, nataka maji, maji, anaomba Ikrima. Muhudumu anakwenda haraka kumpa maji Ikrima. Wakati anamkaribia Ikrima, kuna msahaba mwingine akaita tena maji. Ikrima akamwambia nenda, nenda kampe. Angalie katika pahala pabaya kabisa, umeshapigwa mapanga, roho inafanya nini? Inahitaji maji. Anasema mpelekee yule. Akipelekewa yule, anamdai mwingine maji, na yule anamwambia mpelekee yule. Angalia maajabu ya Mungu. Anapelekewa watatu, kufika yule mpelekaji maji anakuta ameshakufa. Anarudi kwa wapili ameshakufa. Anakuja kwa watatu kwa Ikrima, naye ameshakufa. Sisi vikiletwa vifungu vya tende tu hapa, vifungu vya tende tu, si vingine, basi tunachukua makonzi na kutia mifukoni ili atakayekuja asipate. Waislamu, tende tu, tende tu. Angalia wenzetu hawa kwamba wametoka, wako katika vita.
Mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasifu wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Waislamu, tujitahidini. Mwezi huu ni mwezi wa kuchuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba mtu kama utamlisha kwa moja tu ya tende, kwa moja tu ya tende, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulipa ujira wake yule bwana, na bila ujira wako wewe kupungua, na yeye pia analipwa vile vile. Waislamu, Waswahili wanamsemo wanasema kutoa ni nini? Ni moyo. Ni moyo, si utajiri. Kwa hivyo kama kuna mtu kakuletea kilo moja ya tende ukalenda ukagawa hapa, wallahi utakuwa wewe umefanya sadaka kubwa kabisa. Sadaka kubwa kabisa. Umeletewa machana ya mandizi kwako, machana matatu manne, ukaweza kwenda kumgea jirani yako, sadaka kubwa kabisa. Usisubiri mpaka kwamba uwe na matani na matani. Kutoa ni moyo. Na haya yalikuwepo zamani hapa hapa. Wallahi katika miji hii hii watu wakiweza kukaa katika jioni, miji imefungwa, watu wanafutari pamoja. Lakini usasa umetuingia, kila mtu anafunga nyumba yake, hakuna mtu ambaye anashughulika na mwenzake. Si Uislamu. Waislamu, tukiwa katika Ramadhani, turudi katika mila zetu, turudi katika kuhakikisha kwamba tunaoneana huruma na kusaidiana ile furaha ya ambayo ya hapa duniani, kwamba mtu anapofutari anafurahi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumalizia anasema hakuna jambo bora baada ya kutekeleza faradhi kama kuingiza furaha katika moyo wa Muislamu. Na wewe ukimpelekea Muislamu mwenzako sadaka katika mwezi huu wa Ramadhani, wallahi moyo utakunjuka, atakuombea dua. Narejea tena, kutoa si nini? Si utajiri, kutoa ni moyo. Kwa hivyo Waislamu tuwe na moyo wa kutoa ili tuweze kuhakikisha kwamba tunasaidiana baina yetu, ili isije ikafika pahala kwamba kuna Muislamu ambaye anafunga lakini hana cha kukitia katika mdomo wake. Tutakuja kushindwa kwenda kuzungumza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe ulikaa mbele ukazungumkwa na masahani, mkono wako unatalii, unatoka hapo unakwenda hapo unakwenda kule, lakini mwenzako cha kukitia mdomoni hana. Tutakuwa tuna wakati mgumu wa kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, hatujachelewa, tujitahidini tulicho nacho. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa. Sio kuja kusali, fa asaddaqa, ili nipate kutoa sadaka. Watukufu wa Kiislamu, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kuyatenda mema mema. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala waliotangulia mbele ya haki awasamehe makosa yako. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wallahumma ala al-khulafa'il arba'ati al-kiram Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabati ajma'in. Allahumma ayyid al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa ansur juyush al-muslimin fi mashariq al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal minna salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana ya ilahi al-awwalin wal akhirin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azim al-jalil yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.